Mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, karibu tuweze kupeshana na kupeana zile habari moto moto za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika yale masuala ya kimichezo ama habari za michezo ambazo zimegonga vichwa vya habari za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli hii ya habari za michezo na burudani kila siku, kila saa. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani ambazo tunakufanya wewe mwanamichezo mwenzetu ambao unafuatilia chaneli hii uweze kuenjoy kabisa. Cha kufanya na kuomba uingie, gusa neno subscribe, yani usubscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ambayo ni notification, itakupatia jumbe zetu zote ama itakupatia habari zote ambazo tutadondosha humu ndani katika chaneli yetu ya habari za michezo na burudani kila siku, kila dakika. Basi sisi tunakuwa update ama tunadondosha habari mpya humu ndani ambayo imetufikia tu. Basi sisi hatuna hiana, basi tunaidondosha humu ndani ili na wewe mwanamichezo mwenzetu uweze kuhabarika na habari hizo. Basi nakusihi ingia, gusa neno subscribe, na pembeni neno subscribe basi kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ambayo notification itakupatia taarifa zetu zote za kimichezo ndani ya chaneli hii. E bana, lile sakata la Feisal Salum kugomea mkataba kusaini katika klabu yake ya Azam FC na kuomba uongozi kuondoka katika dirisha dogo la usajili yameibuka mapya, huku habari za kuaminika kabisa za chini chini zinasemekana kwamba Feisal Salum tayari ameshamalizana na uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ni habari za chini chini na za kuaminika kabisa, ni kwamba tayari Feisal ameshamalizana na mabosi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kinachosubiriwa tu ni dirisha la Januari la usajili, basi aweze kutambulishwa moja kwa moja katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Feisal Salum amechukua maamuzi hayo baada ya kutaka kucheza zaidi na timu yake ya awali ilikuwa ni ndoto ya kuichezea klabu ya Simba baada ya kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Na amesema huko Azam FC aliyoko sasa ilikuwa ni njia tu ya yeye kupita kuelekea kule ambako anakuhitaji zaidi ama kule ambako mafanikio yake yalipo. Na sasa amesema huu ndo muda mwafaka sasa wa yeye kuyafuata yale mafanikio yake ama zile ndoto zake za kuweza kucheza katika timu ambayo aliyokuwa na ndoto nayo. Hivyo habari za kuaminika kabisa za chini ni kwamba tayari Feisal ameshamalizana na uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na kinachosubiriwa tu ni Januari, dirisha la usajili dogo likishafunguliwa, basi yeye aweze kuondoka katika klabu hiyo ya Azam FC na kutimkia katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Feisal Salum alitingisha kibiriti kutoongeza mkataba mpya katika klabu hiyo ya Azam FC, wakati mabosi wa Azam FC walimuita ili kuweza kuongeza mkataba mpya. Kumbuka mkataba wa Feisal unamalizika 2026, hivyo ikifika Januari basi atakuwa amebakisha mwaka mmoja, hivyo akagoma kuongeza mkataba mabosi walivyomuita mezani kwa ajili ya kuzungumza ili kuboresha mkataba mpya, lakini Feisal Salum aligoma na kuambia uongozi huo wa Azam FC kwamba Januari ataondoka katika klabu hiyo ya Azam FC na hivyo hayuko tayari kuongeza mkataba mwingine. Habari za kuaminika za ndani kabisa zinasema kwamba tayari Simba wameshakamilisha dili hilo la Feisal Salum kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba panapo dirisha dogo la usajili Januari. Hivyo Feisal atatambulishwa moja kwa moja katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kama mchezaji mpya kuitumikia Simba katika msimu wa 24 na 25, na ndoto ya Feisal ni kucheza kimataifa zaidi. Kumbuka Azam FC wameshatolewa katika michuano ile ya klabu bingwa ya Kafu katika ngazi ya awali kabisa na APR, na hivyo Feisal Salum ilikuwa ndoto yake kuendelea kucheza katika michuano ya kimataifa ya Kafu, na hivyo ameona ndoto yake itatimia katika klabu Ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba wanashiriki hiyo michuano ya kombe la shirikisho, na Feisal Salum pia ilikuwa ni ndoto yake ya kucheza katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ama ya kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na huko Azam ilikuwa ni daraja tu la kupita kuelekea katika mafanikio yake na timu yake ya ndoto yake katika kuichezea. Hivyo tayari ameshamalizana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo Januari basi rasmi Feisal Salum kwa habari za kuaminika kabisa za ndani baada ya kugoma kuongeza mkataba ndani ya klabu ya Azam FC ni kwamba tayari amesha saini mkataba na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na kinachosubiriwa tu ni dirisha la usajili ambalo ndilo taratibu zifanyike. Basi tayari Feisal Salum amesha saini mkataba na hivyo dirisha la usajili la Januari likifunguliwa, basi atatimkia katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ni habari za kuaminika kabisa kutoka pale katika viunga vya Azam FC na kutoka pale katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Inasemekana kwamba tayari Feisal Salum ameshadondosha wino kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili la maboresho la Januari. Kama hujasubscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ambayo ni notification, itakupatia habari zetu zote ambazo tutakuwa tunadondosha humu ndani katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani kila siku, kila saa na kila dakika. Basi sisi tunakuupdate wewe mwanamichezo mwenzetu ili uweze kuhabarika na habari zetu moto moto za kimichezo. Leo nilikuletea tips ni kwamba Feisal Salum tayari ameshamalizana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dili la Januari, katika lile dirisha dogo la maboresho la Januari. Basi tayari Feisal amesha saini mkataba kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hivyo kufika Januari basi ataachana na klabu hiyo ya Azam FC ambao anaitumikia kwa sasa, na baada ya kugoma kusaini mkataba kuelekea kuitumikia Azam FC katika msimu mwingine inayofuata. Kumbuka mkataba wa Feisal Salum unamalizika 2026. Hivyo Januari atakuwa amebakisha mwaka mmoja na amegoma kusaini mwaka mwingine. Hivyo tayari amesha saini mkataba na Simba ambayo alikuwa ni ndoto ya kuichezea klabu hiyo, na amewaambia mabosi wa Azam kabisa kwamba Januari anaondoka, na tayari habari za kuaminika kabisa ni kwamba tayari amesha saini mkataba na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hivyo dirisha dogo la Januari basi Feisal Salum atatimkia katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama hujasubscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe na kialama cha kengele, basi gusa ili uwe wa kwanza kupata habari zetu za.